Habari yako, naitwa Dr. Damaki, mmiliki wa kituo cha NSONG'WA Traditional Clinic, kituo cha tiba asilia, kituo kinachotibu kwa kutumia mimea asilia kwa ajili ya kutibu na kumaliza matatizo. Binadamu tumekuwa na changamoto nyingi, hasa za maradhi, na maradhi mengine imefikia hatua wengine wamekata tamaa, hasa kulingana kutishwa wakati mwingine na kuona kwamba hakuna tiba ambayo inaweza kuondolea maradhi yao, kumbe kuna tiba pengine hujawahi kuisikia. Ndio maana tukasema kwamba tumejaribu kutoa elimu kwamba kuna dawa za asili ambazo zimekuwa zikifanya kazi vizuri kwa miaka mingi. Enzi za mitume na manabii wameweza kutumia dawa za asili, kwa maana tiba ya asili ilianza kuwepo tangu mwanadamu ameweza kuwepo hapa duniani na zimekuwa zikifanya vizuri kabisa kwa ajili ya afya. Kuna maradhi ambayo yamekuwa yakiwasumbua watu, mfano hususan kama matatizo ya figo pamoja na ini. Watu wamekuwa wakikata tamaa akishasikia kwamba ana tatizo la figo. Na tunapozungumza tatizo la figo ama la ini, yawezekana pengine ni kwa sababu tu ya matatizo ambayo umekuwa nayo yamepelekea kuua figo. Figo inaweza ikashindwa kufanya kazi kutokana pengine na utumiaji kemikali nyingi ambazo zinaweza kuleta shida kwenye figo. Lakini pia figo inaweza kushindwa kufanya kazi kutokana na tatizo la sukari. Unapokuwa na sukari inaweza kupelekea figo kushindwa kufanya kazi, ini kushindwa kufanya kazi kwa sababu ya mishipa ya damu inakuwa imesinyaa. Na ndio maana kuna watu ambao wamekata tamaa, akishasikia tu kuna figo ina shida au kuna ini ina shida. Lakini ini au figo wakati mwingine hazianzi kufa tu kwa wakati mmoja. Unaweza kukuta pengine inaanza kufa taratibu, inaweza kupata shida taratibu, lakini ukipata tiba vizuri utaweza kuondokana na tatizo. Na sisi NSONG'WA Traditional Clinic tuna dawa ambazo zimeonyesha mafanikio mazuri sana kwa tatizo la figo pamoja na ini. Tuna dawa yetu inaitwa Nkanya Plus. Dawa yetu Nkanya Plus ni dawa ambayo ni nzuri sana kwa watu ambao wamekuwa wakiteseka na matatizo ya figo pamoja na ini. Yawezekana kwa sababu ya kukaa na magonjwa ya U.T.I kwa muda mrefu yamesababisha kibofu cha mkojo kukaa kwa wingi na kupelekea shida kwenye figo, au inawezekana kuwa na tatizo la sukari, au kutokana na tatizo pengine la vyakula ambavyo tunavyokula imeleta kuleta shida kwenye ini, utumiaji wa sigara kwa wingi, pombe kali imeua figo au ini, basi ukitumia dawa hizi Nkanya Plus tatizo hilo litamalizika. Lakini pia kuna watu ambao wamekuwa wakiteseka na magonjwa ya zinaa. Magonjwa ya zinaa ni magonjwa ambayo watu wengi wameyateseka. Kumbuka unapokuwa na magonjwa ya zinaa usipoyatibu inaweza ikasababisha urahisi kwako kupata maambukizi ya ukimwi na magonjwa mengine. Na tuna dawa yetu inaitwa Bunyoro. Dawa yetu hapa Bunyoro ni dawa ambayo imeonyesha mafanikio makubwa kwa kutibu magonjwa yoyote ya zinaa, kwa maana ya kisonono, kaswende, pangusa. Kisonono ni ile hali ya kutoka pengine na uchafu unapojisaidia, maumivu ya tumbo na kutokwa na uchafu. Wakati mwingine kaswende ndio hali unatoka na vipele upele au sehemu za asili unatoka na vipele vipele au malenge malenge ndani ya mwili. Hii kaswende inaondolewa na dawa yetu hii ya Bunyoro. Lakini pia yawezekana ukawa na tatizo la pangusa, ugonjwa wa zinaa pia, yote inatibu. Lakini hata kwenye tatizo la P.I.D, dawa hii ya P.I.D inatibu tatizo. Yaani dawa hii inatibu matatizo mengi. Inatibu matatizo yote ya zinaa, inatibu matatizo ya kisonono, kaswende, pangusa, upele sehemu za siri, marengerenge, majipu, mapunye, fungus pamoja na P.I.D. Ni dawa ambayo imeonyesha mafanikio makubwa. Kama ni wewe labda umekuwa ukiteseka, ni vizuri ukafika kwenye kituo chetu utapata dawa hizi. Ni dawa za asili, zimetumika miaka na miaka, enzi za mitume na manabii wameishi wa kutumia dawa za asili na wamekuwa wakiishi miaka mingi. Kwa hiyo fika kwenye kituo chetu upate tiba ya uhakika. Afya yako jukumu letu.
Unaweza kututembelea katika kituo chetu kwa ajili ya tiba na ushauri. Kwa mkoa wa Kilimanjaro tunapatikana Moshi, maeneo ya Kibosho Road. Tuko barabarani kabisa. Kwa wakazi wa jijini Dar es Salaam wanaweza kufika kwenye kituo chetu kilichoko Mbezi Mwisho, kwa maana ya Mbezi ya Morogoro Road. Kwa wakazi wa kanda ya Ziwa wataweza kufika kwenye kituo chetu kilichopo Mwanza, maeneo ya Nyakato Buzuruga. Kwa wakazi wa mkoa wa Shinyanga pamoja na Simiyu wataweza kufika Maswa, maeneo ya Mnadani B maarufu kwa Mama Alphonce, ndipo kituo chetu kilipo, wataweza kupata tiba ya matatizo yao. Kwa wakazi walioko nje ya Tanzania, kwa maana nchi za kusini mwa Afrika, wanaweza wakafika kwenye kituo chetu au kwenye tawi letu lililopo Zambia, maeneo ya Ndola, Mushiri Bonano, karibu kabisa na kituo cha Darajani. Namba yangu ya simu ni 0752629252. Afya yako jukumu letu.
NSONG'WA Traditional Clinic, afya yako ni jukumu letu.